Mpendwa na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Victoire Kalembu. Napenda kuchukua nafasi kuweza kuongea na wewe kidogo kuhusu ulimwengu, kuhusu dunia. Naongea na Wakristo wale ambao wanakuwa na shauku ya kurithi uzima wa milele, wale ambao wanatarajia kukaa na Yesu siku moja paradiso, mbinguni, katika mji ule mtakatifu. Ndugu yangu, neno ambalo ndazungumzia, nataka kusema tu neno ambayo nasema dunia haiko kwa nafasi yake. Dunia haiko kwenye nafasi yake kama vile tulivyojua malengo ya Mungu ya kuumba dunia. Ulimwengu na watu ambao wanaishi katika ulimwengu sio namna wanaikamatia. Ile dunia ambayo Mungu aliumba haiko tena hiyo ambayo tuko ndani kwa sasa. Mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mazito tena mabaya zaidi kwa upande wa Wakristo. Wakristo tuko kwenye hatari, tumezingirwa na mitego, tumezingirwa na njama za shetani. Shetani ameweka kila kona, kila nafasi ameweka mitego. Ameweka mitego sokoni, ameweka mitego kanisani, ameweka mitego njiani, kila fasi ambapo kuna Mkristo shetani ameweka mitego. Lakini anaheri yule atakayegundua, atakayeona ya kuwa kuna hatari nyakati hizi. Dunia haiko kwenye nafasi yake. Naweza sema dunia, le monde est déréglé, le monde n'est plus juste. Le monde n'est plus juste. Les choses ne sont plus comme prévu. Mambo yamebadilika, yamebadilika sana. Na mabadiliko haya yote yanalenga utawala wa shetani kwa dunia, ambao tunajua kama mpinga Kristo. Na wengi wanasikia habari za mpinga Kristo, lakini tayari amekuwa na ameanza kufanya kazi, ameandaa uwanja wake, ameweka kila kitu kwa nafasi yake, na muda wake uko unasogea, unatukaribia. Wakristo tuko wapi? Tunalala. Mbona tunalala Wakristo? Shetani anafanya kazi, lakini anaifanya kazi kwa njia ambayo hatuwezi kumjua kama ni shetani. Tukisoma Biblia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana tangu mwanzo hadi mwisho, kitabu hiki kinajaa mambo makubwa ya kutisha ya ajabu ambayo tukiyasoma tunaogopa, tunashituka, tunasema yale mambo yatakapotimia itakuwaje? Yanafanana ya kutisha ya boga. Lakini ulimwengu wa giza umejifunza jambo na kusema kwamba kama wangekuja kutimiza mambo haya yaliyonenwa na mtumishi wa Mungu Yohana, namna yale yale ambayo alivyoona, hakika tungemtambua shetani na tungekamata hatua za kumpinga. Lakini shetani amejifunza njia ambayo inaonekana kuwa ni majibu ya mahitaji ya Wakristo na watu duniani. Na wengi wanamkaribisha, wengi wanampokea kwa kushangilia. Kumbe shetani anaingia, amekwisha kuingia. Shetani iko tayari, mpinga Kristo iko tayari, mumakanisa iko. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wathesalonike ya kuwa siri ile ya kuasi hata sasa inafanya kazi. Siri ile ya uasi hata sasa inafanya kazi. Mungu atusaidie. Shetani ameingia katika makanisa, ameingia na watu wanamkaribisha, wanampokea, na anaketishwa kwenye madhabahu, anapewa huduma na nafasi za kwanza. Nani amtambue? Nani amwelewe? Mungu atusaidie.